Kwa hiyo tukasema twataka sheria ifate mkondo wake. Mwanamume akikosea aadhibiwe, mwanamke akikosea aadhibiwe, kwa sababu sote ni watu. Sote ni watu. Kabla hujaja kwenye mambo ya kijinsia, asili yetu sie sote ni watu, na watu ndio walio na makosa. Ukishaanza tu wanawake sasa ndio kipaumbele, ushaharibu kila kitu. Ushaharibu kila kitu. Leo hii mpaka kwenye majumba yetu hakuna mwanamume hata mmoja aweza jikaza akasema mwanangu namuozesha kombo. Hata mmoja, ikiwa mamangu hajasema. Au ni uongo? Hakuna. Wewe sasa ndo watu. Yule mbora tumuozeshe kombo, maana. Na wewe waitikia sawa. Kwa hiyo wazee, sheria mnaitizama hapa juu. Sheria ishaharibika huku chini. Tulipokushakubali tu, Mamjuma, tulipokushakubali tu kwamba the ladies first, mpango nzima uliharibika. Sasa ukija ukirukia hapa juu ni kama kutia dawa kwenye kigaga cha kidonda. Mafanikio ni hii kukutana tukaongea, na unaweza ukasema kama nkupoteza muda, ingawa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Asa kheri wa malaika wa saa hizi na saa hizi, fikira hii ikaenea. Lakini wenzetu walioanzisha mambo haya hawajaanzisha kwa bahati mbaya. Mulisikia comments zilizokuwa zikitolewa. Nafikiri ni Rais Magufuli peke yake aliyetoa sauti angalau ya kusema sitakubali kumuona mwanamume akiolewa na mwanamume. Nafikiri ni yeye tu.
Sariku wasarika, kwa maana mwizi kanaanzwa mwanamume ndiye mwizi andaye anzaye chanzo cha kuiba ni mwanamume. Lakini vile vile kwa upande mwingine kule azani watu wazani, yani mzinifu hasa anayeanza ushawishi ni mwanamke. Na walaiti kama wanawake wangekuwa wanajidhibiti kweli kweli, hawa kina baba kila siku wangelitafuta sheria. Lakini mnapolegeza kamba wanawake, mnapojilegeza kwa kuona kwamba kila mmoja ana umaskini ndio nguo yake, kwamba hawezi kujizuia, akatafuta nini kusababisha masuala haya ya unyanyasaji hutokea. Kwa hiyo nawaasa zaidi wale upande wa kina mama kwamba msiumie kwamba nini chanzo, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio aliyothibitisha hayo. Lakini vile vile haina maana kwamba ishathibitishwa hivyo kwamba nyinyi mlegeze kamba, bali nyinyi mnatakana mkaze kamba, mhakikishe kwamba udhalilishaji hautokei kwa mwanao katika hali yoyote ile.
Lakini ni kwamba mimi nadhani nyinyi na sisi ni kukaa kitu kimoja, tukapanga mkakati kwamba je, mwanamke mwanamme na mwanamme, mwanamke na mwanamme afungwe mwanamke miaka mingapi, au wote wawe huru? Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinatakikana nyinyi mtuambie, turidhie baina nyinyi na sisi. Kwa sababu Mwalimu Omari ulikuwa unataka kusema hapa, lakini nadhani tulikuwa tukae kwa pamoja, hii fatwa tujue ni nini, kwa sababu kinachoongelewa, mimi nikiingia kwenye nyumba yangu, kama mtoto wangu mdogo kafanya kosa, nikitaka kumpiga yule mama mtu atakuja juu. Kwa mfano natoa, kafanya kosa yule mwanangu, amtukane mama yake, nikitaka kumpiga mama atatoka, usimpige. Hicho kitu kipo kwa mwanamke na mtoto wake wa kike, ni usiri yupo tangu huko tulikotoka. Leo sisi tunaendeleza tu. Atakuja mtoto wa kike huyu mwanangu, kidume kashakuja, atakuja leta pesa, pesa ikanipa Juma. Mama atasema nstiri mwenzio, baba yako atakuja kusema ni kweli lipo. Hatukatai hata mmoja humu ndani ya nyumba. Sote tunajua. Si.
Za vibaya. Wengine hatutaki kuoneshwa maswala hayo, hatukubali hata. Halafu hii sheria
Lakini yapo eh? Au hakuna?
sijui kwa wenzangu, lakini mimi nakataa.
Sio wewe. Yapo au hayapo, maana hivyo tu.
Yapo, lakini sio sote, tusikandamizeni sote.
Basi. Ni kweli.
Halafu jambo jingine kwenye haya mambo ya ubakaji haya na udhalilishaji, mimi napendekeza mwanamke ahukumiwe na mwanamume ahukumiwe.
Naam.
Kwenye hizi kesi za udhalilishaji, wakati atakayetorosha, atakayekubali kutoroshwa, wote wapewe adhabu. Asihukumiwe mwanamume tu na mwanamke naye pia ahukumiwe. Sina mengi.